Wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la ujenzi wa majengo ambayo hayazingatii taratibu zinazofaa katika jiji la Nairobi, wakiyataja kuwa hatari kwa usalama. Aidha, wameyataja majengo hayo kama yasiyo salama kwa mazingira, kwani idadi kubwa ya watu wamekuwa wakifurika katika sehemu moja, sawa ujenzi katika mito na misitu. Wanaitaka idara ya mipangilio na ujenzi wa jiji la Nairobi kuhakikisha majengo yote yanayojengwa kwa mpangilio ama yanajengwa kwa mpangilio unaofaa ili kuepuka ajali na muonekano mbaya wa jiji la Nairobi.
I think control is missing in how we are doing developments in Nairobi County. We have a lot of projects that are coming up across this county, but they do not comply. They do not comply with the planning regulations, and that is our major concern. And generally, as residents in this city, is we are witnessing an alarming a proliferation of developments control that has been tremendously weakened over the past 1 year or so. And it's a major concern for us. I think we remember last year that we had unprecedented floods in this city. And sometimes when you speak about these things, there is an illusion that we do not want developments to be done. I think we are alive to the fact that we have a very high urbanization and a population growth rate in this city and in this country. But we want development that are guided by the law. Nobody is against doing the high-rise projects. We want them done under the law. We want them done within the requisite and the boundaries of the required zone.
Kwingineko ni kwamba usaili wa